Kwa majina anaitwa Flora John, ni mpishi katika shule hii ya msingi ya Charambe iliyoko katika wilaya ya Temeke. Tangu nimeanza kupika katika shule hii na takribani kama miaka 6. Kipindi chote nilichokuwa nikipika hapa nilikuwa natumia nishati ya kuni, lakini kwa sasa hivi nimeletewa nishati ya gesi. Utofauti wakati ya gesi na kuni upo mkubwa sana, kwa sababu kwa upande wa kuni kwanza unatumia muda mwingi kuanza kuwasha moto, pengine unakuta kuni labda zina maji, zinazimika. Kwa hiyo unachukua muda mrefu sana mpaka kuwasha huo moto kwa ajili ya kuanza kupika. Tangu nimeanza matumizi ya gesi yamepunguza changamoto kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza hata mimi mwenyewe sichafuki, nakuwa msafi muda wote. Hata vyombo unavyovitumia mfano kama masufuria yanakuwa ni masafi. Nilikuwa pia nakuwa na changamoto ya macho, lakini toka nimeanza kutumia gesi naona imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naona gesi imenisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa kusema kwamba chakula cha kwenye gesi kinakuwa sio kizuri, cha kwenye mkaa ni kizuri, hapana, sio kweli. Cha kwenye gesi ni kizuri. Kwa cha kwenye kuni pia kinakuwa kinanuka moshi, lakini hiki cha gesi kinakuwa kinanukia uhalisia wa chakula. Inaokoa muda, unawahi kupika chakula, na pili kinakuwa ni chakula kizuri, hakina nani sana, hakina utofauti kusema kwamba labda kinakuwa ni kibaya au hakiivi, hapana. Mimi nawashauri watumie tu gesi kwa sababu pia itawalinda na afya zao, watakuwa vizuri. Tulikuwa tukipikia kuni, watoto wanalalamika, pia wanakohoa madarasani kwa sababu ule moshi unakuwa unaingia mle madarasani, wanakuwa wanapata shida mpaka walimu wanakuja wanatuambia, bwana mjaribuni kutengeneza kidogo mazingira. Lakini sasa hivi toka nimeanza kutumia gesi hakuna malalamiko yoyote, kunakuwa tuna hewa nzuri, watoto hawapati changamoto yoyote ya kama hivyo kukohoa wala nini. Tangu nimeanza kutumia gesi, faida ya kwanza, nakuja muda ambao mimi mwenyewe nautaka. Najua kwamba nikifika hapa niwasha gesi yangu muda fulani nitakuwa nimemaliza na watoto watapata chakula kwa wakati. Ni tofauti na pale nilipokuwa nikitumia kuni. Nilipokuwa kwenye kuni mara nyingi unaweza kuhangaika na yeye masufuria mara mpaka uyaoshe au uyasugue au ufanyeje, lakini sasa hivi ukishatoa kwenye gesi unakuwa ni muda mchache tu ushamaliza kuosha vyombo vyako viko safi na unaondoka unaendelea na shughuli zako zingine.
Naitwa Elizabeth Steven Muganga, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Charambe. Shule yetu iko wilaya ya Temeke, kata ya Kilungule. Ina jumla ya wanafunzi 3233. Shule yetu tulikuwa tunapikia kuni, kwa kweli tulikuwa tunatumia gharama kubwa. Kuni upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu. Kuni pia zilikuwa na athari kwa sababu jiko letu kutokana na ufinyu wa eneo haliko mbali sana na madarasa. Ule moshi wa zile kuni ulikuwa na athiri pia watoto. Wakati mwingine tunapata kuni mbichi, chakula kiivi kwa wakati. Wapishi walikuwa wanapata changamoto ya vifua na vyombo tunavyovitumia vilikuwa vinapata masizi sana. Kwa hiyo kuosha na chakula kilikuwa hakikuwa salama, kwa sababu lazima mpishi pale anapopika kinanuka moshi. Kampeni ya nishati safi inarahisisha upishi, chakula kinaiva kwa wakati, chakula kinakuwa na ladha ile ile nzuri na watoto wanakula kwa wakati. Gharama wakati tukitumia kuni kwa wiki tulikuwa tunatumia karibu 120,000. Tukipiga gharama gesi ambayo tunajaza kwenye ile mtungi tunatumia shilingi 21,000.